Shikamoo mama. Shikamoo dada. Shikamoo. Nisamehe.
Nimejaribu kukuonya mara kadhaa, hujataka kunisikiliza. Umeshupaza shingo yako na kukaa mtaani kunitangazia kuwa mimi ni nyoka. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini matatizo yote yanakukuta? Unadaiwa kodi, unadaiwa vikoba. Ushawahi kujiuliza nani anasababisha? Kama ulikuwa hujui, mimi ndo ninayesababisha. Sasa endelea kunitangazia mtaani, kitakacho kukuta hautakuja kusahau hata siku moja, na nitakupoteza.
Kweli nakuapia, mimi sijawahi kutangaza kwa mtu yoyote. Kweli nakuapia, kweli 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 mimi siwezi kutangaza, sijawahi. Naomba nisamehe.
Yaani hawa tukiwachekea tutalilipa sisi ili deni. Ngoja mimi niwatafutie hapa niwapigie. Tutalilipa kabisa, washazoea kila siku tu wananilii tu. Inaita. Halo. Mko wapi jamani? Tunasubiria nyinyi muda wote, mnafanya nini huko mlipo? Yaani kila siku tu nyinyi watu wa kujichelewesha jamani, hebu fanyeni haraka basi, tunasubiria nyinyi. Sisi tumewahi muda. Nyinyi mko wapi? Mbona mnatufanyia hivyo jamani? Sisi kila siku tu tuwasubirie nyinyi huku. Ah! Tunawasubiri sisi, tupo huku. Si umeona?
Jamani, huyo Queen si mdole akasema naenda kuuza kile kisofa chake. Kwa ina maana mpaka sasa hivi hajapata mteja.
Hata sielewi.
Jamani, mimi naombeni niwaachie hela yangu, naenda zangu kuuza vitumbua. Siwezi kuwasubiri mpaka sasa hivi.
We, ukae hapa hapa. Hamna atakaye kutolea rejesho lako hapa. Wakati unachukua mkopo hamna aliyekuchukulia. Ulienda mwenyewe kule kujiandikisha na ukapewa mwenyewe. Kwa hiyo ukae hapa hapa wasubiria kina Queen wafike, utoe rejesho lako uondoke.
Mnachokifanya wewe, Malkia pamoja na mama yako, mnakosea sana. Unajua fika kwamba wewe ni nyoka na ni binadamu. Hivi umewahi kujiuliza huyu binadamu unayeishi naye ukija kuzaa mtoto utazaa kiumbe wa aina gani? Na unajua kwamba kuja kwenu duniani au kuja kwenu nchi kavu kumepoteza nyoka wengine? Haraka sana, naomba mrudi baharini.
Naelewa kiongozi wangu, lakini kila kitu kinaenda kwa sheria. Yote yanayoendelea Malkia anajua, Na mimi napokea maagizo kutoka kwa Malkia.
Najua fika unapokea maagizo kutoka kwa Malkia, lakini tambua kwamba mimi ni mkubwa kuliko Malkia, na mimi bahari yote naijua kwa mapana zaidi, na 60% ya viumbe walioko baharini nawatambua. Hivyo basi mimi nawaambia, huku nchi kavu mlipo sio sehemu salama, na mkiendelea kubaki huku nchi kavu mtaendelea kuteketea wote. Rudini baharini haraka sana.
Unajua kuna wakati unaweza ukamtendea mtu jambo lakini kwenye moyo wako likawa linakusumbua. Mimi ni mwanaume na yeye ni mwanaume pia. Kwa kimsingi mwanaume ndio mtu ambaye anaweza kumsaidia mwanaume mwenzie. Najua changamoto unazozipitia hata mimi nilizipitia pia. Nimefikiria kwa undani zaidi. Hii shida sio kwako, hata kwangu mimi pia ipo shida. Kwa sababu yule binti mama yake anajua hadi ninapokaa, na nimemwacha yeye hakupenda. Kwa kuna wakati nalifikiria hili jambo, naweza nikaona ni lepesi, lakini lina uzito mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, nimekuja nikusaidie, tusaidiane ili tuweze kutokomeza hili jambo.
Hivi unajua wakati unafika hapa niliona kama ni kitu cha maana umekuja kufanya. Yaani umetoka huko ulikotoka unakuja kwangu kuongea upuuzi kama huo. Aliyakuwa unajua toka mwanzo wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunishawishi kwamba mchukue yule kaka, yule ndio mwanamke wa kuoa. Lakini kitu kilichokuja kunitokea mpaka leo mimi najuta. Na hizi shida zote wewe ndio sababu. Wewe ndio sababu my friend. Kwa sababu kabisa unajua ulichonipa ni kitu gani. Hivyo unakuja kunishawishi kitu gani mimi? Unaniambia kitu gani mimi nikuelewe?
Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu. Na hivi vyote vinavyotokea vinakuwa vishaandikwa, ila wewe haujui na mimi sifahamu pia. Kimsingi tunatakiwa tupambane, tuwe wamoja. Najua utanilaumu sana, lakini kosa si la kwangu wala si la kwako. Umenielewa? Mimi kuna sehemu nataka nikupeleke. Hiyo sehemu naamini tutafanikiwa.
Unajua wewe bado unatania sana. Kwa akili yako hivi unavyoniona mimi, hivi unadhani nitakuwa mpumbavu kama ulivyonikamata mwanzo? Nitakuwa mjinga mjinga tena kama ulivyoniita kule na kunikabidhi ule mke wako? Eh? Hivi unadhani nitaweza kurudia upumbavu kama huo? Haya, leo unataka unichukue unipeleke huko sijui wapi huko nipeleke. Naenda kukutana na vitu gani sijui. Nikienda kukutana na manyoka zaidi ya huyu. Yaani ile yenyewe sijalimaliza, bado nataka unitafutie tatizo lingine.
Kuna vitu hauvijui. Unajua binadamu amepewa nguvu kubwa sana. Sawa? Ndio maana wao wanadamu unavyoona wanamiliki vitu vya ajabu. Majini, mashetani na viumbe ambavyo wewe huvioni kwa kawaida. Kwa macho yetu sisi ya kawaida kuna baadhi ya vitu hatuwezi kuviona. Lakini kwa wenzetu wakubwa ambao wanafahamu vitu kwa undani, wanafahamu ulimwengu kwa undani, kuna vitu wanaweza kuviona ambavyo huwezi kuviona.
Sikiliza. Huko nakotaka twende, isiwe kwenda kutafuta matatizo mengine au kuongeza shida juu ya shida. Bana, kama litatokea tatizo lingine sitakuelewa. Sitakaa nikuelewe. Yaani naomba tu ili ulielewe. Kama tunaenda kutatua tatizo, twende tukatatue tatizo, lakini sio kuongeza matatizo.
Mwanaume haongei sana. Hili tatizo ni la kwangu na la kwako. Kwa hiyo acha kushupaza singo yako. Umenielewa? Acha upumbavu. Hebu twende. Twende. Twende.
Bana, mimi nishakwambia.
Wanadamu wengi mna roho za ajabu na mmebeba roho za ujasiri. Mnawezaje kuishi na kiumbe kizito kama kile? Hasa wewe unawezaje kuishi na binti kama yule, kiumbe cha ajabu? Mnakoelekea mtakufa, mtateketea.
Lakini mtaalamu, na ndio maana nimekuja na mwenzangu kwa sababu tuna shida na tumekosa maswali ya majibu yetu. Kwa kimsingi tunahitaji sana msaada wako. Naomba utusaidie sana.
Hivi mnajua kuwa nyoka ni kiumbe cha ajabu kwenu? Cha kuwasaidia nitawapa dawa. Sawa? Sawa?
Sawa mganga.
Ndiyo mkuu, vile nimesikiliza wito wako.
Naomba uwape hawa vijana dawa, pia uwape maelekezo. Sawa?
Sawa. Mmeona vile hii dawa. Hii dawa vile naenda kuwapa, vile kuko na masharti mawili. Sharti la kwanza, mnatakiwa vile mkammiminia yule nyoka kabla jua halijazama. Sharti la pili, wakati mnamwekea vile hiyo nyoka dawa, msiweze ongea neno lolote. Na imani vile mnanisikia, venye mnanielewa taimu hii.
Ndio mtu. Samahani, naomba kuuliza. Labda hakuna kitu kitachotokea baada ya kumwagia?
Kijana, nachukia sana maswali. Si unataka dawa? Si unataka kusaidiwa? Wape dawa.
Shika.
Mpe huyu kwa sababu huyu ndo kanileta huku.
Nataka vile kuwauliza kitu moja. Venye mko na shida, sasa basi kama vile mko mna shida, hatuna time vile ya kupoteza. Shika dawa.
Chukua dawa hiyo.
Poteeni. Potea. Potea. Potea.
Mkuu, na imani vile nimetimiza wajibu wangu, venye naweza ondoka time hii.
Asante sana mtumishi.
Acha ujinga, kiza kinaingia kama
Unaona sasa? Unaona? Mganga alituambia kabisa tusiongee, wewe umeongea.
shida yako naye ni mbishi sana.
Sasa wewe ndio unatakiwa ukamwagie.
Sasa ndio tunaelekezana kati tumekubaliana kule kabla ya kuja kukuambia tukae kimya umwagie wewe unakaa. Sikiliza, kwa sababu tunaambiwa tusiongee njiani. Wewe mwagie tu, haina shida.
Mwagie nini nini nini? Mambo.
Habari yako? Ongeza. Ongeza. Kwisha habari yake. Kwisha. Eh!
Mna akili ndogo sana kama sindano ya kushonea sanda. Licha ya masharti yote yale, lakini mmekosea.
Ni huyu hapa.
Ni wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unataka kuleta ubishi.
Sasa mimi nilibisha nini? Yule wewe ndio itakiwa umwagie dawa kwa sababu yule ni mke wako.
Sasa kwa nini tunabishana? Kwa nini tumebishana? Na wewe si ndio unaishi naye yule?
Niliyajua haya. Lakini mkuu, nataka vile niwaambie kitu kimoja. Yule ni kiumbe mkubwa sana, na hawakumbuka vile ni binadamu. Hawana uwezo vile wa kupambana na yule kiumbe. Hivyo wanahitaji vile msaada.
Tusaidieni.
Kabisa.
Poteeni.
Sasa mtaalamu, tunaondoka vipi? Hayakuwa kule mambo yashaharibika.
Potea, nitageusha sungura saizi hapa.
Hatuna muda wa kupoteza, mnaweza mkaenda. Hatuna muda wa kupoteza.
Ondokeni!
Lakini mkuu, wale ni vijana. Pia wale ni binadamu. Vile hawajaweza kamilika, wanahitaji msaada. Tunaweza wasaidiaje?
Najua mtumishi wangu, wale ni vijana wa kisasa, ndio maana hata masharti wanakosea, lakini tutalifikiria. Hebu twende nikalifikiria hilo swala. Achia maisha yale vijana. Unapoishi sio mahali pako. Unastahili kuishi baharini.
Naona unajifanya mtu mwema sana. Unajua kusaidia watu. Sasa naomba usinifuatilie.
Mkuu, nikimtazama vile kwenye lada zangu, naona kabisa vile naweza kupambana na yeye. Unaweza ukanipa nafasi niweze kupambana na yeye. Pia vile usiwe na shaka na usiwe na hofu.
Nakuamini. Nakuamini sana mtumishi wangu.
Mkuu, naona nataka vile kutuzidi nguvu. Sasa basi, nataka vile nimpe kubwa kuliko.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Hauna uwezo wa kushindana na mimi. Mimi nina shida na kiongozi wako.